Pigia Yesu vigelegele. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Na katikati ya miungu hakuna Bwana kama wewe. Na katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Bwana kama wewe. Na katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Haleluya, haleluya kwa Yesu. Hakuna Mungu kama Mungu wa mwanzilishi. Ametupa uzima na amani. Shangilia Mungu wa mwanzilishi na ufurahie wokovu ndani ya Mungu wa mwanzilishi. Haleluya! Pigia Yesu makofi.
Ndio muwe watu wa kukumbuka mlikotoka, mtaona mnakuwa watu wa furaha saa yote.
That's why be people who remember you came from. You'll see your people with gladness every time.
Tusomee tena hapo, alafu tusomee Warumi 14:16.
Read for us again the same.
Hapo kwetu hapo, furahini siku zote wa Filipia.
Philippians.
Haleluya.
Hallelujah.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your moderation be made known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Anasema msijisumbue.
He says, don't be troubled.
Kuwaza kwako masaa mawili hata uchelewe kulala, si kwamba ndio utafanya mlango.
Your thinking won't make a way out.
Unalala saa paka usingizi unafanya kukuiba saa 6 za usiku.
You sleep late midnight.
Unawaza sijui mwanangu yule ataokokaje, sijui atasomaje, mpaka ufanye kuibwa na usingizi.
You are thinking, how will my child be saved? I don't know how will he go to school. It's until you are taken away by the sleep.
Ndio ukiamka umepata mlango.
When you wake up, have you got a way through?
Mwamini yeye aliyekupa watoto.
Believe in him who gave the children.
Amen.
Amen.
Mwamini yeye aliyekupa watoto.
Believe in him who gave the children.
Tena alisema asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni mwovu.
And again, he said, one who can't manage his home is evil.
Alafu muombe yeye Mungu.
You pray unto him, God.
Umenipa watoto, umenipa mke kwanza, na nashukuru Mungu kwa kunitimizia agano lako la kuzaa na kujaza nchi.
You've given me the children. You've given him the wife first. Thank you, God, for fulfilling your covenant, for being fruitful and filling the land.
Akuone kwanza huyo Mungu unamshukuru yeye.
God, to see you thanking him first.
Kwanza Bwana nakushukuru kwa ulivyonijalia kupata mke ambavyo ni kitu chema.
First of all, Lord, I thank you the way you enabled me finding a wife, it's a good thing.
Alafu tena nakushukuru kwa kunitimizia agano lako la kuzaa na kujaza nchi.
Then I thank you for fulfilling your covenant, being fruitful and filling the land.
Umenipa watoto, ni asante.
You've given me the children, thank you.
Wanataka kula, wanataka kunywa, wanataka kuvaa, wanataka kusoma.
They want to eat and drink. They want to clothe and go to school.
Nao ulisema mtu asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake
And you said one who is not able to keep his home
anawaacha njaa mpaka wanungunike na wanaenda tupu.
and leaving them to mama walking naked, such a person you are not pleased with.
Mtu kama huyo hupendezwi naye. Sasa Bwana uliyenitimilizia agano lako la kuwa na watoto, na
Now, Lord, when you fulfill your covenant giving me the children,
nifanyie mlango ya kuwatunza, wasije wakanungunika wakapata laana.
make a way for me to keep them. Let the mama and get a car.
Unisamehe kile kizuizi
Forgive me the hindrance
cha milango, hata siwezi kuwapa kula kwao wanavyotaka na kuvaa kwao.
that I'm not able to provide for them food and clothes.
Mungu akuone kwanza unamshukuru yeye, tena unaomba hivyo kutoka moyoni ukiwa na shukurani,
God to see you first, thanking him. Then you pray that way down from your heart with thanksgiving.
atafanya mlango.
He'll make a way.